Kwa hiyo baby. Vipi lile swala ulilosema unalifuatilia?
Unajua yule mtu kila nikimpigia simu ananirusha. Unajua nimeamua nimwache, akijisikia atanitafuta.
Wewe tena. Hamna shida.
Unajua nikwambie kitu hapa. Kwenye maisha hatuna haja ya kuforce riziki. Kama ya kwetu ni ya kwetu tu itakuja. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali.
Basi sawa.
Jamaa wa hotelini.
Nimsave my love.
Unajua nikwambie kitu baby. Tulikutana hoteli inaitwa My Love Garden and Entertainment. Kwa hiyo nikaamua nimsave ili akipiga nisahau.
Ngoja nione na mimi nisevuje.
Lakini
Kelele. Yaani Muki umenisevu mimi dada wa kufua. Mimi. Haya, mwanaume mwenzako unamsevu my love.
yaani My Love ni hoteli sio mwanaume. Ila kwa sababu nilikutana naye pale ndo nikasema niandike hivyo, akipiga nisahau. Mimi nakupenda wewe.
Kwa hiyo ukashindwa kunisevu mimi my love, kamsevu huyo rafiki yako my love kwa sababu mlikutana sehemu imeandikwa my love. Mimi na wewe tulikutana sehemu imeandikwa kufua, wale wanaitwaje?
Unafua moyo, moyo wangu unaufua, unautakatisha mazila. Dobi yani.
Kwa mimi na tulikutana kwenye udobi, au sio? Kwa hiyo mkutana naye my love sijui garden and nini na makopa kopa. Mimi dada ya kufua. Hivyo nikufanye nini wewe? Kila unachotaka na kutimizia, nguo na kununulia, unakula, unakunya wewe ng'ombe wewe, huna faida yoyote kwangu, alafu unasema mimi dada ya kufua, si ndio? Unataka nikufanye nini? Unaweza kunieleza my love ni nani? Nieleze my love ni nani? Eh?
Jamaa hoteli.
Muki. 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 We Sua! Muki. Sua! Ah! Muki.
Kaka.
We Muki.
Wewe kuna nini?
Sikia nikwambie sasa tumekaa hapa nikaa namuuliza tunaongea ongea. Ndio simu ikapiga imeandikwa my love. Umesikia? Mimi nikamuuliza my love ni nani? Akashindwa kunijibu. Nikampiga kichwa kidogo tu.
Umempiga kichwa? Eh? Umempiga kichwa?
Kidogo.
Jamani kaka. Kaka, nakwambiaje unamla nyama, yani mle nyama. Umle nyama na ushinda kuzungumza mazungumzo mawili mpaka eh? Naomba umle nyama.
Anapiga tena, umeona? Utaniambia my love ni nani?
Jamaa hoteli.
Jamaa hotelini.
Wewe ulichokifanya mimi sijakipenda. Kaka alikwambia yule ni rafiki yake. Kamsevu vile kutokana na eneo alilokutana. Ndio maana kamsevu my love. Lakini wewe uliamua kumfanyia kitendo kama kile pale bila hata kumuelewa. Kiukweli sijapenda ulichokifanya.
Oya, wewe unanichukuliaje wangu? Unajua jinsi gani mtu anavyouma? Anachukulia poa tu mwanangu. Sikiza nikwambie mwanangu. Nishawahi kufanya tukio mimi. Umenisikia? Mtu kama wewe jinsi unafanana naye, nishawahi kumuua ni. Jamii nzima ikanitenga. Unataka tena nirudie au vipi? Sikiliza. Safari hii nimesikia, lakini nikija kuona, yani nakutenganisha kichwa, macho, masikio, kila kitu, yani mtumbo wako na kunywa supu. Umenielewa? Acha uboya. Next time nitakutoa huko.
Nimeamini kweli damu nzito kuliko maji. Hivi wifi, ni mara ngapi nakwambia kakako ni muhuni, mzinzi, malaya?
Uaminigi hata kwa kaka yako akifanya kosa kwako sio kosa, kwako liko sahihi kabisa, si ndio? Lakini kosa nikifanya mimi ni kosa humu ndani.
Mimi sidhani kama kakaangu ana hizo tabia. Kakaangu namfahamu vizuri kuliko hata wewe unavyomfahamu. Na hanaga tabia za umalaya malaya, yani kudokoa dogoa kama paka, hanaga kakaangu.
Oh. Okay.
Halo?
Habari,
Salama kwema?
naongea na Muki.
Ndo mimi hapa Muki.
Nafurahi sana kusikia sauti yako, kwani mimi nilikuwa nakupenda zamani sana, ila sijawahi kupata nafasi ya kupata namba yako.
Nashukuru. Hata mimi nakupenda pia. Tena mimi nakupenda zaidi yako.
Kwa hiyo Muki, unataka kuniambia hauna mke, mpenzi wala mchumba?
Sasa mimi mke nitoe wapi mtoto mdogo kama mimi eh? Mimi ndo kwanza mbichi mwenzako, hata sina mke. Tena wewe ndo umepata bahati, yani wewe hapo ndo wa kwanza kunifungua kwenye ulimwengu wa mapenzi.
Nafurahi kusikia hivyo. Nategemea utakuja kuniumiza.
Usijali, yani mambo yataenda sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda sana.
Basi sawa, naomba tuonane maktaba.
Tuonane Maktaba hapo kati hapo.
Muda huu.
Basi sawa, imeisha.
Haya poa, I love you. Umeamini sasa kuwa kakako ni malaya tena mbwa?
Live yani bila chenga.
Wapi mbona utokei mama we? Choka kucholeshana niambie. Na wewe vipi tena? Mbona tunaingiliana kwenye viwanja vya mawindo?
Kaka bwana, yaani kweli wake zako kama za panya. Umetegeka kwa kipande kidogo tu cha nyama na umenasa.
Sikia tu. Mimi hapa ujue kuna mtu namsubiri, tuna maongezi yetu ya kikazi binafsi. Kwa hiyo sitaki uniharibie. Unaacha kufanya mambo yako nyumbani unakuja huku kufuata nini? Tulia. Kwani wewe unataka nini hapa? Siondoke. Shikamoo mke wangu.
Huyo uliokuwa unamsubiri ndio mimi nimefika.
Shakwisha. Kwa hiyo umenichoma yani.
Asa mimi nimekuponza nini? Alafu hivi huyu mtu tunamfanyaje?